La Benjamin Mkapa kumeanza kupendeza, kijani na njano zimeanza kutawala kwenye geti hili ambapo wananchi wanakwenda ndani kutafuta nafasi kwa ajili ya kushuhudia mbungi nzito dakika 90, mchezo wa kwanza hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Afrika. Nyuma yangu nina jopo la wananchi hapa, lengo ni kuzungumza nao. Karibu sana bana, nianzie njoo hapa katikati hapa tuonekane vizuri hapa. Kwema.
Of course tuko vizuri sana.
Kwanza pongezi kwanza, mmependeza.
Thank you so much.
Hii hapa kwako hii.
Pamoja sana.
Matumaini yenu ni makubwa kiasi gani kuelekea mchezo wa leo? Ushindi upo?
Yeah, of course ushindi upo pamoja na kuwa tumejipanga sana, washabiki tumejitokeza na bado tunaendelea kujitokeza, so tunaamini kwenye nguvu na tunaamini kwenye ushindani na tunaamini tunaweza na tunaenda kuweza na tunashinda. Of course.
Timu kutoka South Africa ni moja za timu ngumu sana kwenye michuano hii ya kimataifa. Kila msimu, kila mwaka, kama hakuna bingwa basi kuna mtu ambaye amefika finali ama nusu. Kuna urahisi kiasi gani wa kushinda kwenye timu ambazo zina kaliba ya ushindi kutoka tu kwenye taifa lao husika?
Urahisi ni kupambana. Unajua hakuna urahisi ambao utakuja tu bila kupambana. So tukipambana na kwa sababu tunaweza na tunaenda kuweza. Yes we can. Of course.
Bana nitie faza huyo. Alikuwa tunamuita kwanza, yeye alikuwa ananipiga piga chenga. Sogea karibu hapa. Kwema.
Poa, hamna chenga, kwema kwema baba, kwema.
Sasa hii mnakushikia hii.
Kwema kwema, heri tupu baba.
Heri. Ngapi ngapi leo hamna?
Leo nyingi tu leo.
Kama ngapi?
Hata 5 kwenda 6.
Mnapiga tano Marumo.
Tumejipanga, hapo tuko nyumbani, tunajua kutumia uwanja kwetu nyumbani vizuri mbona.
Hebu muite akusaidie, muite. Njoo, njoo, njoo njoo. Usiogope, usiondoke, usiondoke na wewe uwepo. Njoo. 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 Bwana anko hapa anasema zinaingia 6 leo au 5. Wewe unaziona hizo?
Naziona kwa sababu timu yetu nzuri na tumejipanga Yanga Afrika.
Okay. Mmejipanga vizuri.
Sana tu.
Katika hizo goli 5, nani na nani wanaingia kambani?
Mmoja unamjua mwenyewe Mayele 3.
Nani? Mayele 3. Hizo uhakika.
Uhakika kwa sababu leo ndo ataongoza magoli kumpita huyo jamaa yao wa Marumo. Kisha nani Musonda 1, 4, Aziz Ki 1, tunamalizia na Kisinda kama leo atacheza basi naye 1.
4. Moja na pato ameweka.
Ameweka.
Sawa. Umesikia magoli ya watu ambao wamesema watafunga?
Mwasikia Fiston Kala Mayele, mmemsikia Bernard Musonda mwenyewe, mmemsikia na kuna mtu mwingine yuko pembeni hapo Clement Mzize kwenda kaanza naye akascore vile vile goli. Leo tutautumia uwanja wa nyumbani vizuri tu leo bila makosa leo, na tunamuomba Mungu vile vile.
Sawa. Mimi nataka mnisaidie kupanga kikosi ambacho nyie mnaona kikianza mchezo unakwenda vizuri. Mtasaidiana wote hapa. Unaanza wewe.
Mimi golikipa kama kawaida hawezi kumtaja tu. Wewe mwenyewe unamjua namba 1 Djigui Diarra. Beki namba 2 leo akitufurahisha na bila kutoka Dickson Job leo. Mbona kawaida yetu. 3 Mkongo kama kawaida.
Shabani.
Sio Juma Shabani, yo Malisa Litombo leo. Full back na center up unajua badala yao mpaka Taifa Stars yao. Mnyeto na Banka, au sio babu? Ndio. Pale kati kushatufurahisha kuna Aziz Ki na Mudasiri haya basi Rose kwa baridi na winga kama kawaida. Winga moja Bernard Morrison akitupa winga moja akitupa nani? Moloko, Jezi Moloko kale katikati kama kawaida. Steve kana Mayele. Tushamaliza timu hapo. Mayele anaweza kusimama na nani Musonda mwenyewe.
Okay. Kikosi cha kaka hapa nyuma beki mmoja pembeni upande wa kulia ameanza na Dickson Job. Kwako ni sawa?
Of course yeah. Dickson Job namba 2, namba 3 kwa sababu leo tunaenda kushambulia. So Lomalisa itapendeza. Yeah.
Katikati
Mimi ningependelea namba 6 leo tuanze na Yannick Bangala. Of course.
Litombo.
Of course, yeah. Yani so dakta.
Mr. MVP. Sawa. Bwana kila la kheri, ngoja niendelee kuzungumza na mashabiki. Bwana sogea hapa. Sogea karibu. Nakaa mbali sana shekhe, njoo. Kwanza anko ulipoteza simu pale. Pole.
Asante.
Yaani na kumbukumbu nzuri nimeukariri. Pole.
Asante sana kaka.
Lakini mchakato wa kupata nyingine si upo.
Upo kikubwa, tuombe uzima tu ndo kikubwa. Imeshaibiwa hiyo. Jana tuache kwanza hayo.
Shingapi kwanza?
Sim tuache nayo, tuzungumzie mchezo wa leo.
Tuache. Tuache. Pole sana, pole sana. Umesikia wenzako hapa namna ambavyo wamepanga kikosi. Wewe binafsi unaona squad ambayo imepangwa hapa ndio hiyo inafaa kwenda kuchukua ushindi?
Mimi kwa kikosi changu ambao ningeanza leo, kwanza goli ningekaa Mdaka Mishale, alafu kuna mambili namweka huyu dogo huyo Kibwana Shomari, alafu kuna mweka namba 2 na kana
Nani?
nani huyu Dickson Job, alafu pale namba 5 namweka Mwamnyeto, alafu namba 4 anacheza Ibrahim Bacca. Namba 6 anacheza nani?
Namweka mzee wa kazi Eric Bangala. Alafu namba 8 namweka pale Mdasili haya. Alafu namba 9 mzee wa kazi mwenyewe.
Kutetema.
Mzee kutetema Feston Kala Mayele. Alafu 10 namaliza Aziz Ki. Alafu 11 kabla atokee Msonda ila apushi vizuri. Hicho ndio kikosi. Piga huwa kaka.
Ngapi ngapi?
Hapo tunashinda 2 tu. 2 hakuna ubishi, ni 2 bila.
Sio 5.
Hakuna cha kuongea, 2 2 2 2 2. Leo nimeota babu yangu anipigia simu. Ni 2.
Babu kakupigia simu.
Eh?
Babu kakupigia simu.
Babu yangu anipigia simu kwa Sumbawanga. Kama unasikiaga huko.
Anaitwa nani?
Babu yangu anaitwa Mzee Scott. Yuko Sumbawanga huko.
Nakwambia leo 2.
Vilimani, Vilimani. Alafu unasikia aliyechukua nani yangu namwambia yani bora fanye viwezavyo. Nikipiga simu kule kwa babu ameisha, ameisha.
Ameisha. Sawa. Bana pole sana. Bana 2, wewe kwako unasema ngapi?
Kwanza anaitwa Mbapo Hamisi Mbapo, nashukuru leo kuhojiwa na Mpenja TV na iadimaya sana.
Karibu sana.
Leo nafikiri tunashinda goli 3. Yaani hizo ni clear kabisa, 3 kabisa, clear kabisa.
Kwako sio 2 ni 3.
Ni 3 kabisa.
Anafunga nani hizo?
Mayele 2, Musonda 1 bila shaka kabisa.
Hii hatua ya nusu finali ikiwa imebakia hatua chache sana kwenda kuikuta finali. Tiketi ya kwanza inaanza kukatwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kama mtashinda mchezo. Tiketi ya pili inakwenda kutafuta pale South Africa. Ni rahisi kulifanya hilo?
Kwa jinsi ninavyokiona kikosi ni simple. Yaani kikubwa tumtangu, yaani ni simple, clear. Yaani ingekuwepo right ungekuwa unajua hata ninapokaa, ungekuja kuniambia ulichosema ni kweli.
Nielekeze.
Mzee finali, mimi natokea Mbagala Mbagala rangi 3 ndo natokea.
Mimi nielekeze baadaye mechi nakuja. Rangi tatu nikifika niulizie wapi?
Wewe ukiulizia kwa ambapo ukifika pale Mbagala rangi 3 darajani, ukiulizia ambapo ni big name pale, utanipata, utaniambia ndo mimi.
Ambapo mwenyewe ndo wewe.
Hapa tunamkunguta 3, tukienda kule tunaenda kutoka moja moja wazungu.
Wazungu.
Nakueleza hii hapo.
Wazungu. Sawa bwana Mbapo. Bwana Maalim, karibu hapa tuzungumze.
Mimi mwalimu kweli, lakini jina langu ndio hilo, umeniona huko?
Mzaramo. Kuna ule Mzaramo wa Simba, wewe Mzaramo wa Yanga.
Alafu huyo Mzaramo yule hata ukimwambia mbao hujui. Sawa bwana, ukimwambia kumbi kumbi watoka kata gani hajui, uyoga unatoka kata gani hajui. Mie ndo Mzaramo original sasa. Ndio nimekuja mwenyewe mwana Yanga yangu. Sijui umenielewa?
Nijibu sasa, kumbi kumbi unatoka wakati gani? Uyoga unaota wakati gani?
Ndio namtajia sasa hivyo sitasikia. Huyo kumbi kumbi wanatoka wakati wa masika bwana, mvua ya masika kumbi kumbi lazima watoke. Sio na uyoga, kuna uyoga aina mbili bwana. Kuna uyoga kibelege wakati wa vuli, mvua za vuli zikinyesha, kwa sababu hapa pwani huku tuna mvua mbili bwana. Kuna mvua ya vuli na masika, si umeelewa? Mvua ya vuli, simba wawili tofauti hawa.
Unasema kuna Simba nini na nini?
Kuna simba nyasi na kuna simba matua.
Huyu Simba huyu ni Simba yupi huyu?
Huyu simba nyasi.
Ehe.
Sababu simba nyasi unaweza ukachachamaa muda wote ukampiga mateke na kaondoka. Ndio vinapanda kwenye miti vile, visimba vidogo vidogo kama hivi. Si umeelewa?
Ndio.
Alafu kuna simba matua, pua kama ngumi, kichwa kama tenga, wale wakubwa wale.
Sasa.
Unaweza ukatoa hata ng'ombe ya kilo 200 kwenye zizi anarusha nje.
Ndio.
Simba kwa aina mbili, sijui umeelewa? Ndio hawa wengine hawa simba wadogo wadogo. Kama wale kina sawa bwana, wale kina Amediali wale. Wale kidogo ndio wanakwenda kwenye simba matua kwa sababu wale kile si wakubwa wakubwa.
Ndio.
Hata kwenye shughuli hizi hawezi wakuja, ataoneshwa vidole.
Ndio.
Sijui umenielewa?
Sawa.
Sawa bwana, mimi ni Mzaramo wa Yanga. Nataka Wazaramo 100 wa Simba wakae kule alafu tuulizane maswali. Mimi ukiuliza mimi ukiniuliza maswali ya Buguni nitakwambia.
100.
Ukiuliza Temeke asili yake nini nitakwambia. Ukiuliza Vingunguti asili yake nini nitakwambia. Mimi ndo Mzaramo original. Na ukitaka Mzaramo ikiwa shamba nitamwambia. Kumbi kumbi watoka wakati gani? Mbao kitu gani? Udulazi unaitwaje? Sawa bwana. Mimi ndo Mzaramo. Sawa bwana. Ah, baki hata photocopy.
Mzaramo usiondoke hapo hapo.
Mimi siondoki.
Hapo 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 Mzaramo.
Mimi siondoki. Mimi niko hapo siondoki.
Bana Mzaramo, umeona tukio hili? Mzaramo.
Mwambie aje.
Umeona tukio amekula uzi wa Simba. Anapata kinywaji kwenye kopo la wananchi.
Hii nimempa mwenyewe.
Nyamaza.
Nimemtukuza, nimempa mwenyewe.
Huyu akili anayo.
Huyu mwanangu, ninapokwenda kukaa mimi na huyu ndo anakaa hapo hapo.
Huyu akili anayo.
Unamlinda.
Namlinda. Na yeye siku anacheza Simba na yeye ananilinda.
Nyamaza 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 nyamaza.
Na nyamaza.
Kwa sababu timu hizi sio, hizi timu sio msaafu hizi. Unabadilika muda wowote tu. Kwa nini ukae unanyongea? Haiwezekani ukae unanyongea. Kwa nini? Wewe kama kweli wewe Simba naona mambo yako na vibaya unarudi upande wa pili. Vipi bwana?
Bana wewe leo umekuja kushuhudia mchezo hapa.
Yeah, kwa majina, sikiza, kwa majina naitwa Samueli
Watu wenzako wanapiga
Vipi bwana?
Chuma Samsoni. Unaona eh? Hapa leo mimi ni mtani wangu siku zote.
Au sio?
Huyu mwamba mtani wangu siku zote.
Sasa.
Unaona? Lakini kilichonileta hapa kwanza moja, taifa letu mimi naunga taifa letu moja, Tanzania kama Tanzania.
Sasa. Sasa.
Unaona?
Akili nazo huyo.
Sikiliza.
Ndio. Akili nazo.
Unaona eh? Mpaka leo kukanyaga hapa mie kwa ajili ya Mwananchi amefika hatua nzuri.
Sasa.
Unaona? Ukweli utabaki kuwa ukweli.
Sawa. Ndio.
Hata mtoto wa mwenzio, mwanao wewe na mwanangu mie, wakiwa wanasoma darasa moja, akiwa anafanya vizuri, msifie.
Sawa.
Nashushia taratibu kwa ajili ya mwananchi. Nashushia hii kwa ajili ya mwananchi.
Mwananchi.
Wewe mwenyewe au jezi umevesha tu hiyo?
Sikiliza, hii
Huyu mwenyewe.
Huyu mwenyewe, yaani huyu ni Simba. Simba alialia. Yeye alimwambia mwanangu, twende ukanikae kampani.
jezi kuitoa mwilini ni ndoto. Unaona? Licha mwananchi atachukua kombe la shirikisho, lakini kutoa hii jezi haitatoka. Nitazidi kuwa ni
Ni mwiko.
Mimi nataka nimshibishe huyu.
mwiko. Nitazidi kuwa na hata ikifika nusu finali, finali yenyewe nitakuja.
Jitahidi tu utoe.
Popote mimi nitaenda popote pale, hata mchezo chezo wapi nitapanda niende kule.
Jitahidi tu utoe, sio mbaya. Leo unaona mchezo ukiisha kwa magoli mangapi?
Mchezo wa kutabiri hapa. Naombe Mungu asaidie. Mwananchi atoke na hizi. Ashinde yani. Unaona? Naomba hizi.
Ashinde mbili.
Na dua zangu zote.
Sasa.
Dua zangu zote hizo hata zikifika
Mbili.
Ishara Simba.
tatu emergency.
Ishara mtani, ishara mtani, ishara mtani.
Emergency.
Wa.
Bwana nakaa katikati hapa.
Bwana Mzaramo kaa hapo. Tumalize na Mzaramo. Sikilizeni Mzaramo.
Maliza mlango.
Bwana mimi namshauri huyo kwa sababu huyo Simba na timu yao gari ina gari za mkaa nyingi, inabidi apunguze magari ya mkaa akitaka afanye vizuri. Kwa sababu sisi tulikuwa kina Aziz Ki, kina Mayele wakasemaje? Oh, wanaleta wapiga muziki. Sio wapiga muziki eh.
Yote kutoka Kongo.
Tarehe 25 ngao ya jamii tumekutana pale. Bwana umeona hiyo magita yamekuja sasa leo vipi? Wamenuna. Kwa hiyo angalia, mwambie kabisa Mo abadilishe watu wale. Huwezi kuingia kwenye mashindano alafu ukawa spare huna.
Sawa.
Sawa bwana, mashindano ya magari.
Mzaramo aliniambia anakuja kuwashibisha. Mmeshiba? Wewe binafsi umeshiba?
Mimi nimeshiba.
Wewe au bado?
Sikiliza nimkosoe kidogo.
Una hoja?
Nikosoe.
Unaona?
Unamkosoa sasa.
Anapotamka Mo, sawa, Mo ni mwanadamu kama wanadamu wengine.
Sasa.
Unaona eh? Mapungufu yangu na yako ni tofauti.
Ndio.
Na Mo na mapungufu yake. Unaona? Mwenzetu amepiga hatua mwananchi, tumsifie GSM alipofika pale.
Ndio.
Na Mo atakuwa jifunze kutoka kwa GSM japo sikiliza. Unaona? Mimi nikijifunza kwako sio kwamba sina akili. Nataka unipe maarifa kidogo. Unaona? Ndio maana nani GSM amepata watu wazuri. Siwezi kukataa sana zaidi wewe nikatae nini? Ana watu wazuri. Bora sisi tuna kikosi chetu kizuri, japo nyie ni kizuri zaidi.
Nyamaza nikwambie. Nyamaza nikwambie.
Naam.
Wewe msemaji wenu wa Simba Ahmed Ally anasemaje? Sisi tunakuigeni nyie. Kweli si kweli?
Sikiza nikwambie, msemaji kama msemaji ni mtu wa kawaida kama wewe. Na yale maneno kama maneno.
Sasa.
Unaona? Akiwa anaongea mtu sikiza point, anaongelea nini? Toa neno mawili ya point basi ndio unabaki nayo. Mengine yote tupilia mbali.
Bwana huyu.
Umemaliza?
Wewe umemaliza?
Nimemaliza.
Umemaliza?
Bwana huyu yuko vizuri huyu.
Umemaliza?
Ila huyu karibu anaweza kasilimu muda wote.
Umekubali? Umekubali? Wewe umekubali?
Atachukua dawa baki hivi. Atasilimu.
Narudi kwa Mzaramo.
Mnaweza mkamvua nguo.
Narudi kwa Mzaramo.
Niambie.
Nataka usemeje?
Niambie.
Kusilimu haitatokea.
Kumbe kwa nini?
Haitatokea. Unajua ni nini?
Sasa kitu kizuri wewe ukitaka.
Sikiliza. Kizuri nakitaka. Na mimi kizuri vile vile.
Vipi? Kizuri gani?
Unaona?
Kizuri.
Hiki.
Kwa kama hicho kizuri hichi. Haya, we kama hichi kama kizuri hichi.
Geuka hivi, geuka hivi.
Sawa bwana. Haya, ligi kuu haumo. FA haumo. Bwana, klabu bingwa haumo. Tukupe.
Na shirikisho yenyewe hayumo.
Sema sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo tukupe ukili usuke, si ndio manake? Haya, sasa hivi umekuwa mchechezi tena wewe.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sawa?
Ndio.
Sikiliza nikwambie.
Umbea mbea na nini ndio?
Hapo hatuseme ndondo, hata ndondo simo.
Njoni huku.
Sawa?
Unaambia Marumo
Ndondo.
Hata ndondo simo. Unaona?
Ndio timu gani sasa hiyo?
Ehe, hata ndondo simo.
Nini?
Unaona?
Tukuimbie nyimbo gani sasa wewe? Kwa sababu wewe Silei na Tamba haikufai.
Yeyote yule.
Sawa bwana. Diamond haikufai. Wewe tuimbe nyimbo za mapambio tumpeleke bwana huyu. Sawa bwana. Bwana tuimbe la ila ilala ndio nyimbo za koe ndio. Kwa sababu nyinyi wote Simba pua inaungana mdomo. Tufanyeje sasa?
Au sio? Laila Ilala.
Sasa.
Laila Ilala ndio nzuri hiyo.
Sasa kama vipi? Ndio inamuhusu.
Mzaramo, mimi nimeshiba.
Umeshiba eh?
Na umeshiba?
Sawa. Mwenye njaa nitafute sasa.
Mimi nimeshiba pia vile vile.
Umeona maneno kashiba, lazima akubali ashiba. Vipi bwana? Hapa kuna kila kitu kiko sawa hapa, unasemaje bwana?
Sawa, mimi nafunga.
Unafunga eh?
Nafunga.
Bwana kuna tabu.
Au tufungie wewe, tufungie wewe.
Bwana mimi nafunga sawa bwana. Jamani.
Tufungie, sema hii Mpenja TV tunashukuru sana kwa hapa.
Hii Mpenja TV iangalieni kwa makini sana.
Sawa bwana. Kwa makini sana. Mlikutali, mlikubonde. Sawa bwana, mkwenu kabei. Sawa bwana. Hii Mpenja TV sio ya mchezo hii. Hatari. Genda ubwele. Si umeelewa? Manake unajua? Manake na nyie sio wataalamu wa mjini nyie. Uliokuwa mbali. Sikiza nikwambie, uliokuwa mbali na uliokuwa milimani wasogee karibu. Afu wasikize sana kwa makini hii TV, si umeelewa?
Sawa.
Upo eh?
Nipo.
Basi sawa.
Mlokuwa mbali, mlokuwa milimani, msogee kwa karibu kusikiliza Mpenja TV.
Sasa Manshukuru.
mimi nakushukuru Mzaramo. Kila la kheri.
Haya, na ligi huko tukimaliza huko nitafute kwa sababu kwa mganga azishi nyimbo. Sijui umeelewa? Sawa bwana, sisi Afrika.
Ya kwako hiyo.
Si Afrika.
Ala Mzaramo, huyu ni Mzaramo wa Yanga na hawa ni mashabiki wa Young Africans pamoja na Simba. Kubwa ni kuelekea mchezo wa hatua ya nusu finali kombe la shirikisho Afrika. Mwenyeji ni Mwananchi, mgeni ni Marumo Gallants kutoka Madiba, South Africa. Saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, mbungi linapigwa hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu, kaa na Mpenja TV usiondoke.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.